Sisi kutokea kwenye utamaduni wetu, zile tamaduni za Kiafrika kabisa, ambazo kwa kweli kwa wale ambao wamelelewa katika maadili ya kule ambako tamaduni za Kiafrika zimemea vizuri, kuna vitu wanafundishwa tokea wakiwa wadogo. Lakini pia tunakuja tunakutana na dini. Dini zote, na sisi wa Afrika tunafuata sana dini. Dini zote zinatuzuia kuwa wezi, kuwa waongo waongo. Lakini tukija katika shule pia, tulitakiwa shuleni na kwenyewe naamini tunafundishwa kuhusu haya masuala ya uadilifu. Lakini sisi ndio tunaoongoza kwa kuwa na taasisi nyingi za kiserikali, lakini hali kadhalika zisizo za kiserikali, Azaki kwa mfano, ambazo zipo kwa ajili ya kupiga vita rushwa na nini, na tunaiongelea mno rushwa kila pahala, viongozi wanaizungumza. Lakini profesa, bado tuko hapa. Hivi tatizo ni nini profesa? Malizia hapo alafu tutaendelea kwa wengine.
Mimi nashukuru umesema vizuri. Tunachoongea ndicho tunachotenda. Swali. Tunachoongea tunachotenda kinaanza wewe na mimi. Tuko pamoja daktari Rioba. Tunachoongea na tunachotenda ni sahihi? Kwamba mimi naongea nachukia rushwa. Hawa Azaki wanaosema wanasema hawa. Mimi sijawahi kuona Azaki wakichukua ripoti ya CAG wakichambua, wakaenda kufuatilia kujua kiini chake ni nini. Kwa mfano akaenda kwenye shirika moja akaangalia tatizo, akasoma CAG ripoti, kwa sababu mheshimiwa nani Daktari Rioba, hizi CAG ripoti haziji peke yake, zinaanzia na ripoti ya ndani ya mkaguzi wa ndani. Anaandika kila kota, kila kota ya fedha anaandika. Kwa hiyo tunachosema ni kwamba hili tatizo kabla hajafika mwisho wa mwaka lingeweza kujulikana, kota ya kwanza, kota ya pili mpaka mwisho wa mwaka. Kwa hili tatizo tunalilea polepole. Ndio maana nasema hivi linaanzia ndani. Kwa hiyo unachosema ni mimi kwa nikisema kwamba nachukia rushwa, nisichukie kwa kusema, nichukie kwa kutenda. Kwa hiyo mimi ninachosema matendo yetu yafanane na maneno yetu, na umesema vizuri. Swala la dini ni muhimu sana. Wengi katika dini zetu nyingi tunasema wizi ni kitu kibaya na unaambiwa ni dhambi. Je, wote tunaamini hivyo? Wote tunaamini. Unajua kuna mtu anasema akifanya rushwa anaambiwa amepiga, anasifiwa. Hizo tabia za kusifiana ndio mbaya. Mtu anaonekana kwamba nikienda kwa hii kazi nilikuwa naambiwa wakati ule TRA, mtu anasema anataka kwenda kazi custom, kisa akapige rushwa. Sasa sidhani kama tunajenga maadili mazuri katika familia zetu. Kwa hiyo mimi ninachosema, mimi nafikiri kitu cha kwanza tuanze kujenga maadili toka watoto. Dini zetu tutumie sana. Mimi naomba mababa, mashehe, wa makasisi, makanisani, mashehe, tujenge tabia za watu za uadilifu. Mimi huwa naambia watu, kwa mfano wanasema kwamba Warabuni ukienda kule kwenye hija, hata ukiata kitu mahali mtu anataka kuswali unarudi hakuna mtu aliyeiba. Ndio hizo tabia tunataka kujijenga. Sasa kama tujijenge watu namna hiyo, tusahau. Na mimi najisikia vibaya kusema kwamba misaada tunayopewa na pesa tunazopotea wenyewe kwa ndani ni nyingi kuliko msaada tunaopewa. Inasikitisha, ni aibu. Watu tuchukie rushwa, tusichukie kwa kusema, tuchukie kwa kutenda. Tuchukie kwa kutenda.
Profesa, nakushukuru sana, baadaye tutarudi kwako. Profesa, baadaye tutarudi kwako. Kwa kweli hili sio jambo rahisi. Na kwamba unaweza ukakuta sisi wote tunavyozungumza ni kama vile tunachukia rushwa, lakini je, na ubadhirifu, lakini je, sisi matendo yetu yakoje?